Wakazi wa Likoni, kaunti ya Mombasa, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kampuni ya Royal Media Services kuleta huduma za matibabu bila malipo katika eneo hilo. Zaidi ya watu 3,000 wamefaidi matibabu hayo, ambapo RMS imeshirikisha na mashirika mbalimbali kutoa matibabu kama shukran kwa watazamaji, wasikilizaji wa vituo vya televisheni na redio vya kampuni hiyo. Steve Shitera anaarifu zaidi.
Maelfu ya wakazi wa Likoni, kaunti ya Mombasa, walimiminika katika uga wa Mwahima eneo la Likoni kuanzia saa 12 asubuhi kwa matibabu ya bure bilashi.
Nimekuja hapa kwa shughuli ya matibabu, sukari, presha, magonjwa mengi, twateseka, pesa hakuna, kazi hakuna, watoto hawana vibarua, wazee ndio sisi na miaka 70 sasa hivi.
Wanaume kwa wanawake, wadogo kwa wakubwa, walifika na matatizo mbalimbali ya kiafya, na hapa ganga ganga za mganga zikawalaza wakiwa na matumaini.
Kwa kampuni ya Royal Media wametufanyia kazi nzuri na ya maana kwa wakazi wa Likoni.
Hata ukiangalia venye watu wamejitokeza kwa wingi kwamba wanahitaji hizi huduma. Ukiangalia katika hospitali maybe watapata kule kuna watu wengi. So wakipata huduma kama hizi karibu na nyumbani pia zinawasaidia sana.
Wengi waliofika hapa wakiitaka serikali kuziba mianya iliyoko katika sekta ya afya ili kuhakikishia huduma za kisawasawa za afya.
Watu wengi wamekuja hapa kwa sababu zile private hospital walikuwa wanatibiwa, sasa hiyo watibiwa na ambao watoe pesa mfukoni. Hiyo ndio changamoto, unaona watu wamejaa hapa. Na watu ni wagonjwa kweli na watu wanaumia hospitalini. Sasa naomba serikali ijaribu kuharakisha mambo ya SHA, ile shida ambayo iliyoko, watengeneze watu wapate matibabu kwa private hospital na public.
Hatutaki tuambie ni devolution, but the resources bado ziko kule national government. Jamani, pesa za afya zishuke national government, zi trickle down to the county government.
Mwanahamisi Hamadi, nahodha wa kipindi cha Jukwaa la Afya na Siha na Maumbile, akisema kwamba lililofanywa na kampuni ya Royal Media ni utu na unafaa kuigwa na mashirika mengine.
Tumetoa wito, watu wameitikia na wameitikia kwa sababu kweli wanahitaji huduma za afya, na inatupatia furaha kuona kwamba angalau na sisi tunarudisha mkono mahala ambapo unahitajika.
Ni kwamba kuna madaktari wamejitolea kuweza kutoa hizi huduma. Tuna wafadhili ama marafiki zetu ambao wametoa dawa mbalimbali za haya matibabu, na kwa hivyo wale watu ambao wamekuja mahali hapa tangu asubuhi saa 12 watapata hii nafasi ya one kuangaliwa magonjwa ambayo yanawasumbua.
Kampuni ya Royal Media Services itazidi kuwaenzi mamilioni ya watazamaji, wasikilizaji na wanaotumia huduma mbalimbali mitandaoni kwa njia mbalimbali. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Likoni, Mombasa.